A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mengi anayotupa, kwa mapenzi anayotupenda, na sisi atujalie ya Rabbi wenye kumpenda yeye na kumsogelea yeye na kutawakkal kwake yeye kwa kila jambo letu kubwa na dogo ya Rabbi. Ndugu wapenzi, ni fursa ingine tena aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuweza kukumbushana yaliyokuwa ya kheri, tukaweza kuyafanya, na yaliyokuwa mabaya tukayakimbia na tukayaacha. Dunia tunajua ni mahala pa kupita, si maskani ya kukaa milele, si mahala pa kujenga maisha yetu ambayo tutaishi hatuondoki. Waliotangulia wametangulia na sisi tuko nyuma tunakwenda. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema tu ya Rabbi. Mada yangu leo ndugu wapenzi, labda mtastaajabu, lakini nimeiita yangu, wangu, zangu. Sasa tusikilize ni yapi haya, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikiliza na wenye kufuata ya Rabbal Alamin. Sana tunasikia haya maneno, hii ni yangu, hichi ni changu, nyumba yangu, gari yangu, nguo zangu, chakula changu na vingi tena, au hawa ndugu zangu, hawa wapenzi wangu, au zangu mimi, hizi ni zangu, si zako wewe. Basi vingi tunavihesabu kuwa ni vyetu ambavyo hatutaki mtu mara nyingine hata avishike wala vitazame, visimuhusu kabisa. Na tunayapenda sana maneno haya kusema. Utamsikia mtu akwambia nyumba yangu sitaki, gari yangu siendeshe, watoto wangu niachie mwenyewe, usiwasemeshe, mali mali yangu na nitakia nini, uzuri uzuri wangu, mambo ninayofanya ni yangu. Lakini je, tunaweza kubadili yote haya na tukasema Qur'ani yangu, kitabu changu, maisha yangu, njia yangu, na yote tukawa tunaizungumza Qur'ani kuwa ni yangu mimi, kwa kila mmoja akasema hivyo. Maana Qur'ani ni ya kila mmoja ambaye anaisoma, ataisoma, anaisomesha, anaihifadhi. Tunasema tu Qur'ani nimeshaisoma, nimeshaihitimu, ninaisomesha, lakini tuseme Qur'ani yangu. Ikiwa kitu kitakuwa ni chako, kinakuwa kina special attention, umuhimu zaidi kuliko ile tu kusema kitu. Ukisema nyumba, kila mmoja hatofahamu, lakini kwa sababu unaifanya special, unasema nyumba yangu. Kwa hivyo mbona tumesahau kuisema Qur'ani kuwa ni yetu, ni yangu mimi haswa? Hata usiseme ni yetu, wewe jispecialize, jifanye wewe Qur'ani ni muhimu kwako sana sana sana. Qur'ani ni kitabu chako wewe, wala usiangalie mwingine anakifanya nini, anakisoma, hakisomi, anakifuata, hakifuati. Kila mmoja ajiulize maisha yake. Useme Qur'ani ni maisha yangu. Nikidharau Qur'ani nimedharau maisha yangu ya dunia na ya akhera. Nisipokifanyia haki kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni changu kanipa, basi itakuwa mimi sijafanya haki yoyote. Njia ya Qur'ani ni njia iliyonyoka moja kwa moja toka duniani mpaka Al-Firdaus. Kama naitaka sana Al-Firdaus, basi nisimame kwenye njia hii, na ninapokosa, ninapoanguka, niinuke, nitubu, nifanye ya sawa, na yale mabaya niyaache. Tunaisoma, tunaihifadhi, tunaisomesha, lakini hali inatosha? La, yote hayo muhimu na yote hayo yana daraja.
Lakini nini kazi yake Qur'an? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika alkitabu la raiba fi. Dhalika alkitabu, kile special book, kitabu ambacho ni muhimu na special, hakuna namna yake. La raiba fi, hakina shaka, hakina upungufu, hakina nyongeza, wala hakibadiliki wala hakiharibiki. Ni kitabu kilichokamilika kwa sababu ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatueleza sisi. Kwa hivyo ikiwa Qur'ani hatutaifanya kuwa ni kitabu changu na maisha yangu na njia yangu, basi kitakuwa kama kitabu chengine. Tutasoma kuhisabu juzuu zake, kuhisabu ngapi tumehifadhi na kuhisabu ngapi tumesomesha. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mara 17 kwenye sala za faridha. Basi ndugu wapenzi, ihdina sirata almustaqim, ya Rabbi, nakuomba uniongoze, unihidi, unielekeze kwenye njia iliyonyoka. Na hichi kitabu ndio njia iliyonyoka, hakuna njia nyingine. Ndani ya kitabu hichi kitukufu Allah katueleza kuwa ziko njia ambazo tusizifuate, njia za sheitani, njia za watu maibilisi ambao watatupoteza. Kwa hivyo ikiwa tunaomba hii dua, Siratul Mustaqim ndio hii, tuifuate, yani tutembee juu yake. Ni njia nyepesi, njia iliyo na nuru, njia iliyokuwa ina mengi. Labda kama hukukazana roho yako na kuwa na subra, utasema haya mimi siyawezi, haya mazito kwa sasa. Lakini la, kama tunavyoambiwa, ukitafuta njia ya kwenda mahali naambia fuata hii, mimi nataka kwenda hospitali, hospitali fulani iko wapi? Wanakuambia fuata njia hii moja kwa moja utafika. Lakini ukifuata njia nyingine huenda ukapotea. Kwa hivyo tuifuate hii njia, tutafika tunakokwenda. Unaposema kitabu changu, usiseme tu ni Qur'ani yetu. Ukisema ni yetu, ina maana haina umuhimu kwako. Ni kama mji wetu, na kila mmoja na sheria zake, kila mmoja na mambo yake, kila mmoja na maisha yake. Lakini unasema kitabu changu, basi utahisi kimekuhusu na utakitukuza na kukipenda na kukifuata. Na ukikipenda utakifanyia kazi. Maanake wewe tazama yule unayempenda, hutaki kumkera, unamfuata analokuambia, la kweli la uongo, la sawa la batil, kwa sababu unampenda. Kwa hivyo ukisema kitabu changu, umekipa thamani wewe mwenyewe, na kitakuwa muhimu sana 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 kwako, sio tu kuwa unakisoma, lakini baada ya kusoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utayafuata. Mara nyingine tunasoma lakini tunakwenda kinyume. Hii njia tunaiomba fi sala siratul mustaqim, tukimaliza kuswali tunakwenda njia potofu, ila man rahima rabbi. We umesoma, usifanye ujasusi, usiseme watu, usifitini watu, usiwakate watu, uwapende. Na huku naomba hiyo njia ambayo itakufanya uwapende watu na usiwafanyie mabaya, lakini ukimaliza kusali unakwenda kufanya ule ubaya. Ile njia ulioiomba umeisahau, unafuata njia nyingine ambazo ni potofu, ni chafu, zina mabalaa. Kwa hivyo utakifanyia kazi inavyotaka, na Qur'ani inatakafanyiwa kazi, ina mwendo wake. Unaposema ni maisha yangu, utakuwa mwangalifu kwa kila aya ili usende kinyume, maana hutaki kuyaharibu maisha yako, utayachunga sana. Hutaki kupata mabalaa, hutaki kuharibikiwa. Kwa hivyo unasema ni maisha yangu, kitabu hichi kinaniongoza, kinanifundisha, basi utakifuata vizuri. Kila aya ukisoma utasema hii ni yangu mimi, hutosema iko kwenye kitabu ni ya Waislamu. Utasema hii yangu aya. Kama unavochunga maisha yako mtu asiyaharibu, basi na wewe utachunga maisha yako kwa kukifuata kitabu ambacho umesema ni maisha yangu.
Utataka kila zuri ulifanye ili maisha yako yawe ya raha. Nani hapendi raha? Tunaitafuta raha leo na furaha na saada kila upande. Ingekuwa inauzwa dukani tungeinunua kwa bei yoyote ile, maana balaa zimezidi, huzuni zimezidi leo. Watu wanapata madepression hawajijui sababu ni nini. Sababu ni kukosa raha, sababu ni kukosa wanachokitaka. Hayawi yale mambo anavyotaka yeye, mambo yamemharibikia, akapata madepression. Lakini utakaposema ni maisha yangu kitabu hichi, basi utafuata kila aya, utakaa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema auliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana huzuni wala hawaogopi, ila wanaogopa wasifanye mabaya, ila wanaogopa wasikose radhi za Allah na mapenzi yake, ila wanaogopa wasikose kesho pepo za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukisema ni maisha yangu, utayachunga maisha haya ili duniani leo upate saada, hayatan tayyiba fi dunya kabla al-akhirah. Lakini ukikichukulia tu ni kitabu, basi utakisoma ukikiweka, ukikisoma, ukikibusu, ukikisoma, ukikifuta vumbi, mpaka maisha yatakwisha. Unaposema ni njia yangu, hutofuata njia zingine zitakazokupoteza wala za sheitani. Utakuwa saa zote wewe ukikaa karibu ya Mwenyezi Mungu, hata shetani atakuogopa, atakukimbia. Wala marafiki wabaya hutowafuata, maana watakupeleka njia isiyokuwa hiyo. Utasema mimi njia yangu ni hii na mimi nafuata haya. Rafiki yako atakuwa ni Qur'ani, badala ya kutafuta rafiki atakayekupoteza. Lakini Qur'ani itakuongoza na itakupeleka kule ambako utapata raha za milele, kama alivyosema Allah, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kwa hivyo utapata makhraji nyingi nzuri za kuzifuata. Kama unapofuata njia ya sawa kwa kule unakokwenda duniani na huendi kinyume chake. Ikiwa unataka kwenda Afrika, njia ya Afrika unaijua. Huko Afrika unataka kwenda mahala fulani, kuna njia, huwezi kufuata kinyume chake. Kwa walioko Omani hapa, unataka kwenda Dubai, hauchukui njia ya kwenda Sahdhabi wala Madinat Nahdha, lakini utachukua njia inayokupeleka upande wa Albatna, upite boda uelekee Dubai. Kwa hivyo njia ya duniani tunaifuata ile njia itufikishe kule twendako, wapenzi. Leo njia ya kwenda akhera, mbona tunafuata njia nyingine na sisi twatamani kwenda kule kuzuri? Sisi twaitaka pepo, lakini twafuata njia za ibilisi zinazotuelekeza motoni. Alafu tunauogopa moto. Au usizungumze habari ya moto bwana. La, mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataja moto fil Qur'an kwa sababu tujiepushe. Waliokuwa hawamsikilizi amri zake, hawafuati hii njia, wanafuata njia za shetani. Shetani anatafuta grupu lake na yeye. Kwa hivyo kama vile tunavyofuata njia ya sawa kwa kule tunataka kwenda, kuna soko fulani iko upande fulani, utaifuata ile ile njia ya kukupeleka soko hiyo, hauendi soko nyingine. Unakwenda zako kazini, utafuata njia ya kwenda kazini, haufuati njia ya kwenda hospitali. Kwa hivyo wapenzi, Qur'ani ni nyepesi sana tukiipenda kikweli. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Surat Al-Qamar, walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikr fahal min mudakkir, basi je, tumeifanya nyepesi kufahamika na kukumbukwa, basi yuko atakayekumbuka? Mara nne kwenye hii sura ziko zimefuatana aya, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza hii swali. Tumeifanya nyepesi Qur'ani ili kufahamika na kukumbukwa, basi yuko mwenye kukumbuka? Ikiwa tuko ndio sisi, maana Qur'ani ni kitabu tumeletewa, ndio manhaj, ndio syllabus yetu. Hatuna mpango mwingine wa maisha isipokuwa kwenye hichi kitabu kitukufu. Na ikiwa kila mmoja atakifanya ni kitabu chake, basi subhanallah, dunia ingekuwa imetulizana na binadamu angekuwa na raha.
Unaposoma Qur'ani ni wewe unasemeshwa wakati ule na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiambiwa fanya fanya, ukiambiwa acha acha, usishindane wala usiulize kwa nini. Au ukasema maneno anaambiwa Mayahudi zamani, Makureishi waliokataa Uislamu, sijui nani, makufar. La, Qur'ani ni yetu sisi tuliyokubali ni Waislamu. Unaelezwa na mahala pengine unakatazwa pia, sio ya makafiri, la, wale walikataa, hawaitaki Qur'ani. Waliondoka, yani waliotangulia mbele ya haki, waliokufa, wamechukua Qur'ani yao, wamekwenda nayo. Walioisoma wakaifanyia na kazi, wamekwenda nayo, hawakutuachia. Thawabu zao wamekwenda nazo, dhambi zao pia wamekwenda nazo. Lakini vingine vyote walikuwa wakisema ni vyao, ni changu, ni langu, ni zangu, waliviacha, wameviacha. Lakini wameviacha vipi? Waloacha mashamba na mali wiratha, leo watu wanapigana na kuuana na kukasirikiana na ndugu kukatana, sababu ni mali ya mzazi aliyefariki, baba, mama. Badala yeye aliona atawaachia mali yawasaidie watoto, imekuwa kaacha balaa na moto na vita. Lakini Qur'ani yao walikwenda nayo, mazuri yao wamekwenda nao waliowafanya, na mabaya yao pia wamekwenda nayo. Kwa hivyo ile yangu, changu, zangu yote yalikuisha. Malakul Maut akitutembelea hatutamwambia basi tubebe na hii na hii na hii, la. We mwenyewe utashtuka, labda utakataa kuondoka, lakini ndio time imefika, utakwenda. Qur'ani tu ndio yetu, lakini tumeichukulia kuwa ni kitabu, ndio maana hatubadiliki. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hizi nafsi tumezibadilisha kwa mambo mengine, tumezielekeza njia nyingine, tumeipa vitu vingi muhimu. Nafsi inashughulika kwa vitu vilivyokuwa sio muhimu ambavyo tutaviacha. Hichi cha muhimu tukakiwekea time kidogo, tukasema nishasoma, nitasoma kesho. Au wengine hawasomi kamwe, wanasema basi Ramadhani yaja tutasoma Ramadhani. Wengine hata hiyo Ramadhani pia washughulika na mengine. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhidi. Kurani zimejaa majumbani, ndugu wapenzi, wala hazisomwi. Kwa hivyo tuzitoe, tuzipeleke kwa watu wanaohitajia wasome, na sisi tupate thawabu. Watu kwa idadi walioko ndani ya nyumba ndio Qur'ani ziwepo. Tuko 10, ziwe Qur'ani 10 kila mtu yake. Tuko wawili, Qur'ani 2 kila mtu yake. Utasema mimi naziweka za wageni, kwani wageni walikuambia hawajasoma Qur'ani kwako? Na hata wakitoka kusoma Qur'ani hawakuja na ya kwao, utamwazima. Na siku hizi telefoni pia zina Qur'ani. Kwa hivyo tusiweke mashafu ambazo hazisomwi, ni pambo la kufutwa vumbi na kupewa mabosa tu. Zimejaa nyingi majumbani, misikitini kumejaa Qur'ani, watu wanaingia wanasali haraka haraka wanakwenda, hakuna anayesoma ila man rahima rabbi. Magarini watu wanaweka Qur'ani ati iwalinde. Qur'ani itakulinda ukiisoma ukaifanyia kazi, basi itakulinda. Wewe unatoka nyumbani kwako umeamrishwa usome bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hii itakulinda. Unasoma chochote kile kwenye Qur'ani, unatoka utapata ulinzi. Lakini kwa kuweka mashaf tu ndani ya gari na halafu saa nyingine magari wenyewe kwa tiwa music, hapo tutakuwa tunatafuta balaa. Tusiweke hata kwenye vitanda vya watoto. Mtoto amezaliwa ananunuliwa kisafu kidogo hata aekewa kando ya kitanda kimlinde. Mtoto wako msomee pale unamnyonyesha, pale unambeba, pale unambadili nguo, msomee Qur'ani uliokuwa unaijua, adhkari ulizokuwa unazijua, lakini usimwekee kisahafu kidogo pale ati cha mlinda. Wengine hivyo visahafu vidogo wanavitia ndani ya handbag zao, wakienda nje wanatembea, wanaingia chooni na kisahafu kimo ndani, na ile ni Qur'ani. Kwa hivyo Nyoyoni bado hazimo Qur'ani, maana hatujabadilika mambo mengi. Kilichokaa moyoni huwa ni muhimu kwa huyu binadamu. Chochote kile ulichokitia ndani ya nafsi huwa ni muhimu sana. Pesa tumezijaza ndani ya nafsi muhimu, pesa zangu, watoto wangu tumewatia moyoni, na kila kitu chako. Nguo yangu usiicheze, hicho chakula changu usije ukakila. Kila unachokitia moyoni kinakuwa kimejaa na ni muhimu kwako. Tunajipamba kwa kila aina ya mapambo, ndugu wapenzi, kuanzia nguo mpaka urembo mpaka dhahabu mpaka madishdasha mpaka makofia na vilemba mpaka na ye mengi tunayoyajua. Tunajipamba, haijakatazwa. Lakini wapi mapambo ya tabia njema za Kiislamu ambazo ndio zimo ndani ya Qur'ani? Illa man rahima rabbi. Tabia zote Allah katufundisha, qaulan sadida, qaulan rahima, la tajasus, musifanye umbea na usabasi, musiseme watu, musifitini watu. Lakini hatukujipamba na tabia ambazo zitatuachisha machafu haya. La takrabu zina, Allah anatuambia musikurubie, musipe sababu. Si tukaona haya hayatutoshi, hayatufai sisi, haya si yetu haya. Tunasema maneno mabaya, tunadhulumu wenzetu, tunazidhulumu nafsi zetu, tunazichafua mpaka zinakufa, na sisi wenyewe wazima tunakwenda mabio, wala hatuwahi, masaa hayatutoshi. Usiseme uongo, umeambiwa uongo ni tabia chafu, na Muislamu ni mwenye tabia nzuri, akhlaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifiwa, wa innaka ala khuluqin adhim, na yeye kaja kutufundisha makarimul akhlaq, kuwa mkweli, usitukane ovyo ovyo, usilani, usiapize. Wapi utapata tabia njema ukiwa una tabia hizi chafu? Mengi pia aliyotufunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali aliyoko ndani ya Qur'ani. Tuko saa yote tunachagua chagua na kupekua hii mashaf, hii nataka, hii sitaki. Mwenyezi Mungu kasema mnaamini nusu na nusu hamtaki, tuuminuna bibadhi alayat wa tukfuruna bibadhi, na wengine mnayakufuru. Tunachagua tu, tunasema haya hayako. Sasa dunia imeendelea, inaendelea wapi? Qur'ani haibadiliki wala haijabadilika wala haitobadilika. Kumbuka ndugu mpenzi, humiliki chochote katika hii dunia ila ufuate hiyo njia iliyonyoka. Kama ni vyako hivyo, mbona ukifa huvichukui? Na walokufa hawakuchukua, wafikiri wangetuachia mali yao? Watu walikuwa na mamilioni, mabilionea, wankufa wankwenda wao tu, mkono mtupu, hawakubeba chochote, hata pete hawakuvishwa moja, hata kipuli kimoja hawakuvaa. Kwa hivyo ugomvi wa nini? Roho chafu ya nini? Hasadi na kufalia nini? Ndugu mpenzi, Qur'ani ndio dawa inaosafisha maradhi hayo yaliyoko ndani ya nafsi. Si hospitali, utakwenda mahospitali ya dunia nzima, maradhi hayo hayasafiki wala hayapati dawa wala hakuna dokta wa kuyatibu, ila urudi kwenye Qur'ani ufuate njia ya sawa, utapona. Hebu tazama mali na vyote ulivyoacha au walivyoacha wenzetu, nasema vipi vinaleta balaa na vita leo? Turudi kwenye Qur'ani, kwenye kitabu chetu kitukufu, kwenye njia iliyonyoka, kwenye maisha yetu, ili tusafike na turudi kwa Allah wasafi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad. Allah anatuambia mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu na muchunge na muangalie mmetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Alafu pia anatuambia usisahau, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo kila kitu hakitokufaa, lakini umerudi kwa Allah na moyo msafi, moyo msafi uliokuwa umekifuata kitabu inavyotakiwa, umefuata njia inayotakiwa na kufanya maisha yake yawe mazuri. Sio mazuri kwa kuwa ni tajiri, la, Yanamridhi Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.